Sri Lanka ni taifa ambalo linapitia upinzani ambao ni mkubwa sana, hasa kutoka kwa wananchi wake ambao wamefululiza sasa maandamano makubwa sana na walishakwisha kufanikiwa kuweza kumtoa rais ambaye alikuwa katika mamlaka hapo awali. Lakini kwa sasa hivi bado changamoto ni kubwa sana inazidi kuendelea, hasa kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba rais ambaye alibakia bado ana uhusiano na rais ambaye ameweza kutimua mbio kutoka katika madaraka yake, lakini pia ameweza kukimbia moja kwa moja kutoka katika taifa lake hilo. Hivyo inawatengenezea changamoto kubwa sana kwa wananchi hao kuweza kutengeneza ustahimilivu wa kile ambacho kinaitwa ahadi kutoka kwa rais ambaye ni mpya na ameweza kuingia sasa hivi. Wao mpaka sasa hivi wanazidi kupambana na kupigana vibaya sana kuhakikisha kwamba hata aliyebakia asiweze kufanya chochote kile ambacho kinaonekana kinazidi kumsapoti rais ambaye ameshakwisha kupita. Hivyo kwa suluhu ambayo jamaa anajaribu kuweza kuitafuta ni kuzidi kuweza kutengeneza sera ambazo ni nzuri sana za kiuchumi kuhakikisha kwamba nchi yake basi inabakia na amani na utulivu ambao sio wa kawaida. Lakini pia sasa kwa habari zingine ambazo zimeweza kutufikia kwa sasa hivi ni kwamba Urusi nao sasa inazidi kumfanya Rais Volodymyr Zelensky azidi kupitia wakati ambao ni mgumu na mbaya sana, hasa kwa kile ambacho kinaonekana kwamba sasa wake ambao aliwaajili kwa moyo mweupe wanaonekana sasa kuiunga sapoti Urusi pamoja na taifa lake kwa ujumla, hivyo kuzidi kufanikisha vita ya Urusi kuweza kufanikiwa katika nchi ambayo ni ya kwao wao wenyewe. Hivyo kwa mamlaka ya kijeshi Rais Volodymyr Zelensky alionayo, ameona tu ni vyema sasa aweze kufanya utenguzi wa watu takribani wawili, hasa akiwemo jasusi mmoja ambaye alikuwa ni mwanaharakati wa kutengeneza mikakati na mipango ya kuzidi kuweza kuiangamiza Urusi katika taifa lake, lakini pia wakiwemo na watu wengine 61 ambao waliweza kubainika na Rais Zelensky kwamba ni wasaliti. DW ni chanzo cha habari hii hapa. Mimi naitwa Laban Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.